Kabisa ya msitu wa hifadhi Ziwa Duluti, na hapa ni katika eneo la Tengeru ndani ya jiji la Arusha. Kutokana na uzuri wa mandhari wa eneo hili, wasimamizi wakuu wa eneo hili kwa maana ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania kwa maana ya TFS wamehakikisha wanafanya kila liwezekanalo kuhakikisha eneo hili linavutia watalii wengi kutoka ndani na nje ya ardhi ya Tanzania, na hili limejidhihirisha kwa kukutana na baadhi ya wageni kutoka mataifa ya ughaibuni ambao kwa dhamira yao wenyewe wameeleza ni kwa namna gani sasa wameonekana kufurahishwa na mandhari ya eneo hili la Ziwa Duluti.
This is a peaceful place where you can enjoy, where you can see a lot of nature, animals, and it's great for myself, but also for my kids. It's something that we do not have in our country.
Ni sehemu nzuri sana ukiangalia, kama wenzetu wanapenda sehemu zilizotulia kwa ajili ya kurefresh, na ukiangalia kama sehemu ya Duluti ni msitu mkubwa ambao katikati yake kuna ziwa ambalo limetulia. Kwa hiyo kuna wageni ambao wanapenda kufanya sport fishing kama ulivyosema, lakini kuna wageni ambao wanafanya mtumbwi kama kawaida. Kwa hiyo unakuta wanapenda kuzunguka kwenye mitumbwi, wakizunguka ziwa zima, wakienjoy mazingira yaliyoko mahali hapa, kama kuna ndege wengi wanaokula samaki, kuna wanyama pia.
Shime kwa Tanzania kufika katika eneo hili na kujionea maajabu na umaarufu na upekee wa ziwa hili ambalo lina balance ya ajabu ya maji yake yanayopatikana hapa. Hayapungui wala hayaongezeki kwa maana ya kumwagika au kupungua kwa maana ya kukauka.
Hili eneo ni la maajabu. Naweza nikasema katika Tanzania nzima hakuna jiji ambalo lina ziwa linalofanana kama Ziwa Duluti. Unafika muda wote wa mwaka, lakini ukifika utakuta ukijani kama mnavyoona, utakuta maji yaliyotulia, utapata huduma nzuri. Kwa hiyo ni sehemu ya kipekee, tunaweza tukasema labda Ziwa Duluti ni Zanzibar ndogo inayopatikana Arusha.
Kama TFS, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, mnafanya fanyaje sasa kuhakikisha eneo hili linakuwa miongoni mwa maeneo ambayo yatavutia watalii wengi kutoka nje ya nchi lakini hata ndani ya nchi?
Tumeboresha miundombinu, tumekaribisha watu wote kuja hapa, lakini pia tuna tozo za kiwango cha kawaida kabisa ambacho kinamwezesha mwananchi kufika hapa, na akifika anapata huduma hiyo kwa namna moja au nyingine. Anachangia katika uhifadhi, lakini anashiriki katika kukusanya mapato ya serikali.
Katika eneo hili kuna utalii mbalimbali. Mojawapo ni utalii wa kwenye maji kama ambapo tupo sasa hivi tunafanya canoeing, ni utalii wa kwenye maji. Pia mtalii anaweza akaja kwa ajili ya kutembea katika msitu huu wa hifadhi wa Ziwa Duluti, akatembea pembezoni mwa Ziwa Duluti. Pia tuna utalii wa ndege. Mtalii anaweza akaja hapa kwa ajili ya kuangalia ndege, kujifunza na kuangalia ndege mbalimbali wanaopatikana katika eneo hili, ndege ambao wapo kwenye maji na ndege ambao wanaishi katika msitu ambao upo pembezoni mwa hili ziwa.
Kwa niaba ya kamishina wa uhifadhi Profesa Dos Santos Silayo, ametutuma makamanda wake tufanye shughuli hizi za uhifadhi katika maeneo mbalimbali Tanzania nzima. TFS ina vivutio vingi sana katika misitu yake. Sasa misitu ile ni fursa kwa wanajamii kwa ujumla wake watembelee maeneo hayo.
Mitumbwi ya mashine hapa ni marufuku, na hii ni kwa sababu maalumu za kitaalamu, kwa maana ya kwamba eneo hili la asili lina viumbe vingi vya asili, na pengine kuachilia hali ile ya asili ni kuwa na mitumbwi hii ya pole pole.
Cha kwanza hii sehemu ni ya nature. Na pia unajua sehemu ya nature kuna viumbe ambavyo wanaishi kwenye ile nature. Kwa hiyo sasa sisi tumewaingilia wale viumbe. Sasa tunataka tuwaache waendelee kuishi.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.